Unaishi kwako?
Mi naishi kwa mama.
Oh, bado unaishi kwa mama. Yeah. Wewe na wewe huku mnaenda kuishi na yeye ama?
So yeah, mi nampenda, nilikuwa nimeenda harakati za job. Sikuwa na hela bidhaa, sikuwa na job, I was jobless.
Ndio hii mam.
But right now niko stable.
Amemsave mam.
So I'm planning tuende naye tuanze maisha manze, cause nampenda kabisa, nampenda.
Eh.
Oh. Sawa. Kwa messages hakuna kitu.
So nilikwambia bro.
Loyalty is our passion.
Acha tuende kwa WhatsApp. Unajua we go with the truth, si ndio?
Yeah.
Tuende kwa WhatsApp. WhatsApp, WhatsApp. Kuna namba imepiniwa hapa but ijakuwa saved. Ni nani? Umepin namba hapa but iko saved.
Huyo hiyo ni ya job.
Eh. Hiyo ni ya job.
Eh.
Do you mind tuingie kwa messages?
Ingia tu.
Tuingie.
Mm.
Sawa, tuingie tuone. Mbona unaniogopesha? Mbona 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 hii nini inaniogopesha?
Mbona uogope?
Eh?
Kwani unitrust?
Kila kitu kila kitu iko hapo bro.
Mbona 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 Hey, Ibra,
Loyalty is our portion. Yeah, iko.
Namtrust manze.
nisome nisisome?
Nikiwa majuu tulikuwa tunaongea naye hadi mpaka saa 8 usiku.
Eh,
Hey,
WhatsApp, video call.
hey, nisome nisisome?
Daily. Soma tu. Feel free.
soma. Feel free.
Nisome nisisome?
Soma tu.
Soma.
Sawa. Yes, hello guys, welcome to our beautiful channel Maggy's Show. Kama kawaida guys, kama huja subscribe, please go there, subscribe, comment and share. So guys, today tumekuwa airport. By the way guys, tumekuwa airport na tulikuwa tumeenda airport, kuna mwanadada mmoja ambaye alitupigia simu. Guys, yani leo nimecheka guys, yani today the thing that sijawahi ona ilime happen airport. Sasa venye huyo dem alitupigia simu akatuambia kwamba anataka kusurprise mwanaume wake ametoka majuu. So si ndio mwanaume wake akakuja tukapatana naye and then mama yake akatokezea, sijui alikuwa anasema anakuja. Today guys, I'm just shocked. Sijui nicheke, sijui nilie. Guys, I'm just shocked. Shocked. Like sasa kumbe wamekuwa wakidate hadi msichana ako na mimba, not knowing that they are sisters and brothers. My friend, hey. Mimi sijui nicheke, sijui nilie, yani I don't know. Guys, today mambo ni moto.
Yeah.
You eat your sister, imagine.
Mm.
This mother ndio na ambaye alitupa mtoto wa kijana, akamtupa.
Mm. Mm.
Wasamaria mwema wakakuja wakamchukua wakampeleka wapi? Kwa orphanage.
Yeah.
Sasa amekaa orphanage, amekaa orphanage miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi, mpaka wakati alipokuwa mkuu.
Mm.
Mpaka wakati alipokuwa mkubwa.
So guys, by the way, the main point about Chisaka kwa anawaambia ni kwamba ni vile ule kijana ule mama alikuwa ameenda majuzi, ndio? Yaani kurudi, lakini ukawa like huyu kijana, huyu mama bado ni mama yake, huyu msichana ni sister kijana, na bado ni wa mtu mmoja. So ilikuwa by the guy, ilikuwa shocking news. I mean, sijui by the guy, mama mama mama. Yaani huyu demo alikuwa na wasiwasi huyu msichana, akasema ati ni mpaka nilikula, mpaka nini nini, si ndio? Ati mpaka nini nini, bra. Nikamwambia mimi sikuwa we. Guys, by the way, imekuwa tough sana by the way. Imekuwa tough. Imekuwa noma by the way, guys. Alafu kitu kingine bado yenye imeniuma sana, huyu mama alikuwa anatumia aje kijana huyu msichana wake ati kula ndio huyu nani? Sasa hiyo demu sana na ball za huyu demu. Sitakuwaje? Sasa laughing. Unacheka, unajua nini sasa? Huyu dem saa hii ako na ball. Na hakuna ball hivi. Ni aibu familia yao by the guys, ni aibu. So mimi guys, as for me, kama uko hapo nje, jichunge sana.
Mimi nalia bwana.
Ni vizuri kujua na familia mapema, ujue ule ni cousin yako, huyu ni ndugu yako, huyu ni hivyo hivyo hivyo. Kama ni Mluya, you know the culture of Luhya. Unaona? So guys, tujichunge kabisa. Tujichunge kabisa.
Kwa hayo, let's subscribe to this channel tufike 2K subscribers, alafu mwende pale kwa hapo hapo hapo, mwende mwangalie Chisaka Official, pia mfinye hiyo button, eh? After hapo kimbia mbio kwa Ibrah Show, pia subscribe and share and comment. Thank you guys and may God bless you. Bye.